Za hao watu mpaka kumanye chanzo ilikuwa wapi. Mapepo yakiwa pale ndani yanasikiza, je, unajua niliingilia wapi? Haleluya. Unajua niliingia wakati ulipelekwa kwa mganga ukiwa ndani ya tumbo? Hujui? Ninajua, unajua kama wakati mganga alikuja kwenu, alikuja akakuchagua kwamba wewe babu yako akikufa ndio utapewa mkoba. Hujui? Haleluya. Sasa ukishajua mizimu itakuogopa na mizimu itakuachilia, na mizimu kama ilikuandikia kuwa masikini, kama usiposhika huo mkoba lazima mizimu itakuachilia. Haleluya. Na wataondoa alama yao. Watafanya nini? Wataondoa alama yao na wataondoa jina lako kwa sistimu yao, maana wanateseka. Lakini kama bado kwa mikunda nyama rekwa ili Disemba kavuya ebika kavuya vandu bachangie sana na katelelo kadi kakunda kumanya yandi adandikwa Xmas. Xmas hakuna Kristo hapo. Ha? Maana watu hawajajua ile X iliwekwa na watu wa dini. Hii ekwa hii. Niangalie. Sasa Yesu anataka kujua mbele Bwana. Yesu akamwambia bado. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto. Nasikia? Tangu isha mizimu ikamanya oh dameta kumanyika. Eh? Amepatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na utusaidie. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Haleluya. Madhabahu yatavunjika kama umeamini kama kwenu kuna madhabahu. Madhabahu yataondoka kwako kama umeamini kwenu kulikuwa na madhabahu. Ndio inakufanya usisikie neno la Mungu. Ndio inakufanya ukitumiwa neno la Mungu ama ukipata mtumishi wa Mungu alio wa Mungu humpendi, maana uliwekewa maagano ya kukataa Mungu. Unanielewa? Na ndiposa unakuta wale watu wote waliowekwa channel ya kiganga, akihubiriwa injili na mtumishi wa Mungu aliye mtumishi wa Mungu original, hakubaliani naye. Unanipata? Unanipata? Mtu yeyote aliye na channel ya miungu za kwao na yeye ako bado hajatolewa katika system ya miungu, hata kubaliana na mtumishi wa Mungu. Atamfuata wakati ako na shida, lakini ile shida hata kama bado haijaisha, ataondoka kwa. Bwana asifiwe sana. Kuvunja madhabahu, nikitaka kukueleza uelewe. Unaona hao watu wanashwaga na TB. TB anaambiwa akule dawa miezi ngapi? Miezi 6. Na ukienda ukichelewa
Tena ingine sita.
Kwa kimsebegwa.
Ukichelewa lazima tena urudie miezi 6 tena.
Sasa madhabahu ni kama hii TB. Kama madhabahu hujafuatia system yake mpaka ikakusahau, ukikuja tena unaanza moja. Unaona shangazi ameanza moja tena.
Tangu kwa sababu Bwana asifiwe sana. Si ati ninakucheka. Madhabahu kama hujaielewa na uende kutana na mtu akudanganye, wewe ndio utaumia. Maana madhabahu kwanza tutakuja hapa uifae, vunja vunja vunja. Kama siku moja tulienda na wewe, wakati tulivunja hapa, ni huyu dadi huyu babu huyu, tulienda na wewe kwa bwana kushamlamba kwa duka na ukaoma Sasa wale watu waliokuwa katika yule mlamba sasa watazunguka, wengine walikufa, wengine wakawa viwete, nampata, na wengine wakawa vipofu. Sasa watatafuta ni nani aliyetutoa katika hii mlamba, unanielewa? Sasa wakitafuta watakukuta wewe umelala, uendelee na dozi ili ukuye faya sana, ili zikifika kukutafuta zikukose, na jina lako likitajwa pale wakutafute hawalioni. Unanipata sasa? Ndio mambo ya madhabahu huwa nafundisha watu uelewe. Madhabahu hapa Yesu anasema ni ilianza kutoka lini? Kutoka utotoni. Na kitu kilichoanza kutoka utotoni si kitu rahisi. Mpaka ung'ang'ane ujitoe kabisa. Bwana Yesu sana. Unafikiri mizimu inapiga nduru inasema tumekutoa katika system yetu ya umaskini. Wewe si maskini tena. Unafikiri kitu rahisi? Ha? Haleluya. Sio kitu rahisi mpaka uendelee na dozi. Hebu niendelee hapo chini. Usikie vile anasema. Nasema nini? Yesu akamwambia ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Sasa wewe mpaka uamini, madhabahu inakutesa ndio uweze kutoka katika ile madhabahu, na ili hata sio kutoka, madhabahu yenyewe yakubali kukuachilia. Haleluya. Maana watu wanauliza kabla kwa madhabahu adachilwa toe. Ni kitu imenitesa. Bwana sasa ni kitu imefanya nini? Imenitesa. Ni kitu ambacho ukifunikwa na hiyo madhabahu hata kulala njala mwaka na jirani jingine kumanya hata kujua kama umelala njala. Eh? Lakini kama madhabahu imevunjika hata kukaida memwana kwa ona kwa mwanumu mube. Ai bwana sasa. Nimesema kwa kuona. Asipate. Kwa nywa chai, asinywe chai. Ai da. Sasa hiyo mtu anaguswa. Hata kama alikuwa na kitu, atakuja kupata kilo ya sukari. Lakini kama madhabahu haijavunjika, kuna kitu. Haya pengine madhabahu anataka kukusaidia na pesa na kasimu. Wa kudumia shicha hivi na shicha cha Jessica. Ga shicha Atieno zaenda Kisumu. Bwana sasa. Na akitaka kuzirudisha kushakaba hiyo simu mteja. Wewe dada kuko na kisirani. Yeah, dada bwana bana. Mbona basi? Unampata? Bwana sasa. Siku moja nilipigiwa simu na mtumishi mmoja. Na huyo mtumishi amepigana na mimi sana kwamba madhabahu iliisha. Haleluya. Na tukawa nimepelekwa na watu wa kwao ukoo mzima. Yeye ni mchungaji mkubwa, yeye akakataa. Na huo oka na mwana wake yote ni mchungaji kona alikuwa na amebarikiwa. Kuna gari natoka Mombasa mpaka hapa Mzani, mpaka kwa sehemu za Mwange, si mpaka wapi. Lakini madhabahu inatesa. Kijana ndio conductor, dereva, Akishamaliza kunini, anapatia dereva, hizo zitakutosha. Nimefika pale, ukiwa sasa nipigie tu tushuke. Wakumanya gari ndeshi na mafuta, utadunga mafuta kesho kage. Bwana sasa atakunywa. Hebu sasa dunge gari mafuta kidogo tu shaenda sawa, Isaki ndio nyuma Mungu sharima. Na siku ile alikubali kuna madhabahu, akanitumia pesa. Aliponitumia pesa zilienda Kisumu. Ki? Mchungaji, ikisirani, sirani bana. Nabona na sasa, kumtumishi Nelson, Shacha otieno si ani. Tanakabia bantu safari kumazeta mpaka malake. Hani sawa, mimi hata sina haraka. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akafanya muujiza alipokubali nilipofika, hata sikuzungumza mambo mengi. Nefika bodu na nkaketi. Waje nimwambie mimi sio zungumzaje mambo ya wachawi sana, lakini oko msabe msumbuaga, lakini saa hii masaa nimebadilisha. Yeye aliona ni kama mchezo. Mwana wa kama bao cheni akavina mnyangonya. Wewe katika nyanzo za rai. Da, sigara mwana wa bandu mere kazi. Alipomaliza kwambia haya, nenda uchukue maliporo, uchukue mzigo yako. Walishaka tisho. Yaani hadharani warunzi. Sasa mwakunde kunda, mnataka Mungu gani? Haya, kwa duma nani? Duma ni mao. Haya, nenda konde maliporo haraka. Haya, katika hao achana na mtoto wa watu bwana. Mwana wa bandu na maliporo yake. Cheka. Sasa Yesu anataka kujua hii shida ilianza lini? Kutoka umeanza kuamini Mungu. Hapa anaambiwa ikiwezekana uamini. Unanipata? Sasa kilambo cha kata sabandu ni viamini kwamba madhabahu yeko. Na ukiamini madhabahu iko lazima itakuachilia. Lakini kama una kuko ndegiko itakunyorosha. Ngoko mebona kabanyorosha bana. Hebu mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Unanipata? Ntesie, lazima Roho Bwana akusaidie kutokuamini kwako kwamba hakuna madhabahu, kwamba alisha msalabani. Mimi sikatai, Yesu alikufa na akafufuka. Lakini mpaka ujue kabona lwembe losigilo mzenu lodeda. Kama hutaamini hiyo kwamba hiyo kitu ndio inawatesa, unafikiri utapona? Huwezi kupona. Mara baba yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Basi wengi wakasema amekufa, lakini Yesu akamshika mkono, akamuinua, naye akasimama. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu lazima asimame, na Yesu lazima akubali wewe kukushika mkono. Sasa shida eka watu wanapenda kuvunja madhabahu sana, lakini madhabahu haiwezi kuvunjika kama hujashikwa mkono. Kutoka uliangushwa na magonjwa chini. Halo? Utazidi kuteseka na stoku chini, kwa sababu Yesu anauliza hii stoku ilikuanza lini? Aye, mbonya huna huu. Na ukiangalia katika ukoo wenu ni watu wangapi wamepigwa na stroke wakakufa? Wewe huwezi kujua hapo kuna shida. Haleluya. Ukiangalia katika channel mama Alikufa na stroke. Shangazi yako alikufa na stroke. Shangazi yako mwingine alikatwa matiti. Shangazi yako mwingine alikatwa tumbo, si nyama ilikuwa ndani ya tumbo. Shangazi yako mwingine alikatwa si masikio. Yani hii kitu ukirudi nyuma kuna mambo yalifanyika kutoka utoto. Hiyo madhabahu inafuata mkondo. Na kama hakutapatikana mtu akuja kudisconnect hiyo kitu, bado kutakuwa na shida. Ni wewe mwenyewe sasa. Wale walimkimbilia Yesu, lakini wao hawakujua kuamini, walikimbilia tu muujiza, lakini shida rekotela njosi yazoeli. Haleluya. Kama kwa mfano mtu wa kichuku cha msenyu wako kumbaluka, tauliza huyu ni mtu wangapi kujinyonga? Hai, wala hata mruna ndeo de kukumbaluka. Ehe. Hata irina fulani he de kukumbaluka. Na mara nyingi huwa nafundisha hapa mwelewe. Kabona mndu kwa bango irina ja mundu lagari yege. Disconnect hiyo jina vizuri. Tena kwa machozi. Maana kabona mndu ode lagaya olagaya, hata wewe utapotea kupotea hivyo hivyo. Maana kile ni spirit. Sema mama nani? Ha? Haile lekadive mwana lekadivange ishirini na isekela gaya. Mimi naonaga kuna jina fulani huwa linatesa watu. Baba yodeka ni kitoi changalwa ku. Na ile jina iliyoitwa huyo majina, hata asome afanye kazi kubwa. Wadabwadwa na ki no corruption. Futwa kazi. Ama afungwe. Hivyo hivyo akitoka na atafuta kazi anapata. Maana kwa elimu ni ya juu, lakini ile madhabahu itamtoa kwa ile kazi. Sasa ni wewe mwenyewe uamini neno la Mungu, wewe mwenyewe ujue ni kitu gani kinachokutesa katika maisha yako. Wale wenye kuandika, twende hapo Marko 10:46. Na kupeleka leo vile Yesu anatembea kwa milima. Wakafika Jeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Jeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu wa Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze. Hapo ndio nilikuwa nataka nikutie moyo, na pengine hapo ndio tunaweza tukamalizia. Sasa wakati unapomuita Mungu, unapotaka kutoka kwa madhabahu, si wengi watakafurahi kwa sababu wao wanakula kwa ajili yako. Haleluya. Siku moja nilikuwa nafundisha hapo, kawaambia kwamba niliona boma nyingine iko na ng'ombe nyingi, lakini kwa kana chizi asubuhi. Anaangalia huko, eriwa shoka na mona dazigana, eriwa shida na mona dazigana, mpaka yesha kangera sub siku. Yeye anataja jina la ng'ombe na yeye analala pale yuko, na mchungaji male yuko, ng'ombe zinalala na yeye analala. Ama hata saa nyingine haziendi na mchungaji, zinaenda peke yake. Control yoka. Lakini Yesu anasikia nini? Anasikia makelele ya huyu mtu akipaza sauti. Na Yesu kwa sababu yeye ni wa huruma, alisikia Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Sasa wewe utakapoendelea kupaza sauti, haleluya, hawa watakupinga. Kitu cha muhimu na kitu ambacho huwa nataka kujua, wewe ni mtu, uwe ni mtu kama unataka kuingia kwa Yesu, Unataka kuponywa na Yesu, unataka miujiza ya Yesu, unataka mpango wa Yesu, unataka kujishikanisha na Yesu, lazima ukatae kusikiza mambo ya watu. Haleluya. Unaona huyu mtu yeye ni ako na shida, yeye haoni, yeye ako na matatizo, lakini anapopiga kelele ili asikiwe na Yesu, yeye wale watu wanamkemea na wanamwambia nyamaza, sauti yako isisikiwe. Haleluya. Wanamwambia nyamaza. Bandu bakichuku